Mimi naitwa Agness Mayagila wa Elifuraha. Nimeolewa, nina mume mmoja na watoto wawili, Innocent pamoja na Faith. Mimi kazi yangu ni mtangazaji wa Radio Safina, lakini pia naandikia magazeti. Lakini si hilo tu, mimi ni mshereheshaji MC. Huwa nafanya shughuli mbalimbali, harusi, send off, kitchen party, yani kila sherehe nasherehesha. Na katika hilo kweli namshukuru Mungu na huwa nakomboa muda kweli kweli. Okay, lakini pia mimi ni kungwi nafunda wali. Hivi ni wali mwali. Wale mabinti ambao wanakaribia kuolewa nafanya hizo shughuli. Lakini pia ni mhubiri, mwalimu wa neno la Mungu. Nafundisha katika ukumbi wa Radio Safina, lakini pia semina mbalimbali makanisani. Huwa nafanya hiyo kazi ya Mungu, ndio kazi kubwa ambayo nilianza muda mrefu kuifanya, lakini pia bado naendelea nayo. Lakini pia mbali na hilo, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mwimbaji binafsi wa nyimbo za Injili, namtumikia pia Mungu katika eneo hilo. Mungu amenipa vingi, lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu ananiwezesha pia kuvifanya vyote. Na maandiko yanasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Na mimi najitahidi katika maeneo hayo kufanya vizuri ili wakati ule wa madai ukifika kazi yangu ionekane. Namshukuru sana Mungu. Uwezekano kufanya vitu vingi upo kwa sababu vyote havifanyiki kwa wakati mmoja ama siku moja. Kwa sababu tunapokuja kwa mfano kwenye swala la uimbaji, ni mpaka uwe umealikwa kuimba mahali ama kanisani mahali ambapo naabudu, nafanya hivyo. Lakini kama ni issue ya mwaliko, kama ni issue ya Jumapili, siwezi kufanya huduma sehemu mbili, maanake yule aliyewahi kunialika ndo nitaenda kwake. Lakini ukija kuna swala la ndoa, kuna swala la ajira kwamba nimeajiriwa na kampuni ya Safina. Kwa hiyo huwa naangalia ratiba, napanga ratiba zangu vizuri. Nihakikishe kwamba nyumbani kwanza kuko vizuri. Kwa sababu kiacho umeharibu nyumbani, hata ile ibada unaenda kufanya mahali kama ni kuhubiri au kuimba, ninachokiamini kwamba hata kwa Mungu haifiki. Ama wale watu wanaweza kuwaambukiza ulichokiacha nyumbani wewe. Kwa hiyo huwa napanga ratiba zangu vizuri, nyumbani kukae vizuri. Kama ni ratiba ya kazi, ratiba nayo nihakikishe kwamba iko vizuri kazini pia, nisiharibu, nisikwaze viongozi wangu. Na issue ya UMC ni shughuli hizo ambazo zinatokea kwa wakati kwamba kuna mahali unataka kuwa eneo fulani. Ninachokizingatia huwa sigonganishi kazi mbili kwa wakati mmoja, kwa sababu ukileta makwazo hiyo kazi nayo haiendi vizuri. Kwa hiyo huwa napangilia ratiba vizuri na hakuna kinachogongana na kingine, na vyote navifanya vizuri kabisa bila tatizo. Ninalinda sana amani ya ndoa yangu, amani ya nyumba yangu, lakini pia mahusiano yangu na Mungu pia. Kwa sababu unapogonganisha ukaacha huku watu wananungunika, huku wananungunika, tayari unaleta dosari kwenye kazi yako na Mungu hapendi. Namshukuru Mungu mpaka sasa nina album mbili, zote ni video. Album ya kwanza inaitwa Najivunia Kuwa Mama na album ya pili inaitwa Pokea Ibada. Zote ziko katika mfumo wa audio na video na zinapatikana kwa wale ambao wanazihitaji wanazipata. Kabla ya kuwa mwimbaji binafsi nimekuwa nikiimba kwaya. Kwanza wakati niko kijijini kwetu kabisa, yani wakati niko shule ya msingi nilikuwa naimba kwaya ya watoto, ambayo kwaya ya watoto nenda nayo, kisha kuwa kidogo nahamia kwaya ya vijana, nikaja kuimba na kwaya ya kanisa. Lakini naweza kusema rasmi kabisa nikiwa najielewa ni mwaka 1998 baada ya kuokoka. Hapo sasa ndio nilikuwa naelewa ninachokifanya katika eneo hilo la uimbaji. Nilikuwa napenda kwaya japo sauti haikuwa iko vizuri, lakini nikawa naimba hivyo hivyo kwenye kwaya. Unajua mkiwa wengi kuna wengine huwa hawasikiki. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naimba hivyo, nikawa sisikiki, lakini kadri nilivyozidi kuendelea nikiwa Dar es Salaam, mshukuru mwalimu wangu anaitwa Agustino Hiza, alikuwa mwalimu mzuri kweli, kwa akitufundisha, kwa ikafikia mahali sauti kakaa vizuri mpaka unafikia hatua ya kuwa solo. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo. Lakini rasmi sasa uimbaji binafsi nimeanza nikiwa hapa Arusha. Arusha nimeingia mwaka 2006 wakati nimekuja kusoma, nikawa naabudu kanisa la TAG Oldadai pale Ngulelo kwa mchungaji Mesha Kinyoki.
Pale nilikuwa mwalimu wa kwaya, kushirikiana na mwalimu Geoffrey Sagaya. Nafundisha kwaya, lakini pia nafundisha kwaya ya watoto pia. Kwa hiyo uwezo wangu wa kutunga nyimbo kazidi kuongezeka, lakini pia ujasiri. Maana nakumbuka hapo kwanza, ilikuwa ni vigumu sana mimi kuongea na mtu. Mpaka dada zangu nilikuwa nawaogopa ambao ni wakubwa. Ilikuwa usiku nikiwa nimelala, yani nilikuwa naimba nyimbo nzuri sana ambazo sijawahi kuzisikia kwa watu wala mahali popote, sio za vitabuni, ni nyimbo nzuri tu naziimba. Sasa hivyo ndio hivyo, ukiamka asubuhi umeshazisahau, yani zimepotea mpaka roho inaniuma. Sikuwa na simu kwamba labda naweza kazirekodi au tape recorder kwamba ningeweza kuzirekodi. Kwa hiyo nikawa nafikiri ni utaratibu tu wa usiku kwamba nyimbo huwa zinakuja na kupotea. Kwa hiyo hali hiyo ikawa inaninyima raha kwamba kwa nini usiku naimba lakini nikiwa kuziimba asubuhi sizikumbuki. Ikawa inanitesa sana. Lakini mwaka 2010 nikaanza kuona hiyo hali narudi, maana ilikuwa imepotea kabisa kwa sababu na nyimbo zilikuwa nazisahau. 2010 hali hiyo ikaendelea nikiwa naendelea kufundisha kwaya. Sasa mwaka 2015 nikawa nimerekodi wimbo mmoja unaitwa Ole Wao. Ule wimbo ulikuwa maalum kwa ajili ya kwaya, lakini nikapenda ubaki vile vile kikwaya kwaya kulingana na ujumbe ulioko ndani ya ule wimbo. Sikutaka kuupunguza ili uwe kama waimbaji binafsi. Sema hivyo hivyo ulivyo, utaenda na maneno yake hivyo hivyo. Kwa hiyo nikawa nimerekodi wimbo huo. Nilikaa nao sana kwa sababu nakumbuka wakati huo mume wangu Elifuraha hakuwa anatakaga niimbe kabisa. Kila mwanzo wimbo aliimba, wewe umerekodi, sikiliza tu huku ndani ufurahi. Ukimuuliza sababu alikuwa nazo na ni za msingi kiukweli. Lakini kadri tulivyoendelea kuishi alikuja akanielewa, yeye mwenyewe akaniruhusu kwamba naweza kuendelea na kazi ya Mungu. Kwa hiyo nikawa nimeingia studio mwaka 2016. Ndio nikarekodi album yangu ya kwanza hiyo, Najivunia Kuwa Mama. Nilirekodi nyimbo 10, katika video nikazigawanya sehemu mbili, ikawa albamu ya kwanza na ya pili, lakini audio ziko pamoja zote 10. Kwa hiyo kutokea wakati huo nikawa nimezindua audio, nikaja nikafanya video ambayo nimezindua mwaka juzi katika ukumbi wa Radio Safina. Kwa hiyo kutokea hapo niliendelea kumtumikia Mungu, ambapo napata mialiko mbalimbali, naenda maeneo tofauti tofauti kuimba. Namshukuru Mungu kwamba katika yote hayo amenisaidia, na uaminifu wangu kwa Mungu, uaminifu wangu kwa familia yangu na mume wangu kanisababisha kwamba mialiko ninayoipata haipati kipingamizi, kwa sababu nafanya kazi iliyonipeleka narudi zangu nyumbani. Kwa hiyo labda niishie hapo. Ni mengi ya kuzungumza katika hilo, lakini kwa kifupi ni hivyo.
Najivunia kuwa mama.
Acha nianzie Dar es Salaam. Dar es Salaam ambapo nilianzia kuimba kwaya mwaka 1998. Ilikuwa inaitwa Shalom Kwaya, kanisa la TAG Tandale kwa mchungaji Mpanda ambaye kwa sasa ni marehemu. Nilianzia hapo ambapo sasa nilikuwa na ufahamu, nilikuwa nimeshaokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu kwamba kile sasa ninachokifanya nakielewa. Na mwalimu wa kwaya hiyo alikuwa anaitwa Mwalimu Agustino Hiza. Kwa hapa Arusha nilikuwa naabudu kanisa la TAG Oldadai kwa mchungaji Mesha Kimioki. Hiyo kwaya nayo pia haikuwa na jina kwa wakati huo, lakini ni kwaya ya kanisa ambayo ilianza kama vijana, baadaye ikaja kuwa kwaya ya kanisa. Nilikuwa naimba hapo. Lakini pia baada ya kuolewa nikaa niko kanisa la Grace Evangelical Church ambalo lilikuwa hapo Mianzini kwa mchungaji Ayubu Sikawa. Kwaya ilikuwa inaitwa Victory Singers. Kwa hiyo niliimba hapo mpaka naolewa. Na nikiwa kwenye ndoa nikaendelea kuimba, lakini baada ya kuwa nimehamia mbali na kulazimika kuacha pale kanisani, nikawa niko kanisa hili la TAG Azimio, lakini hapo sijajiunga na kwaya. Ila kama mwimbaji binafsi naendelea na huduma. Na hii ni kwa sababu kazi zimekuwa nyingi, kwa unaweza kuwa kwazo kwenye kwaya kwamba kuna wakati unahitajika kwenye mazoezi, upo kazini. Kwa hiyo ili kuondoa migongano hiyo, basi nikaona nibaki tu kama mwimbaji binafsi, lakini bado napenda kuimba kwaya. Albamu hii imefanya vizuri sana na ninamshukuru Mungu kwamba naweza kusema sasa gharama zimerudi na change imerudi.
Albamu hii imepokelewa vizuri sana, hasa wimbo huu Najivunia Kuwa Mama. Pamoja kwamba ziko nyimbo nyingi ambazo watu wanazipenda, lakini binafsi wimbo huu umefanya vizuri kwa sababu hata lengo la wimbo huu na kuamua kufanya wimbo unaobeba album ilikuwa ni lengo kubwa la kuwatia moyo wa mama. Achilia yale niliyoyapitia mimi, lakini wako wamama ambao wanajidharau, na hii inatokana na jinsi ambavyo jamii zao zinawachukulia kwamba mwanamke hawezi kufanya chochote, mwanamke hawezi kuhubiri Injili, na ndivyo makanisa yalivyokuwa hapo kwanza. Kwa hiyo hali hiyo imesababisha wanawake wengi kudumaa, wanahuduma ndani lakini hawatumiki, na hii ni kwa sababu ya vile ambavyo jamii inawachukulia na wao wakakubali kuwa hivyo. Kwa hiyo wimbo huu ulikuwa ni kuamsha wanawake wasimame, wahubiri Injili, watangaze kazi ya Mungu, kwa sababu malipo yapo na Mungu haangalii kwamba ulidharauliwa ndio maana hukunitumikia. Mungu anachokitaka ni kwamba kazi yake isonge mbele. Kwa hiyo albamu hii kwa ujumla imepokelewa vizuri sana sana. Mimi mwenyewe nanifanya kujiheshimu katika huduma hii. Kwa kweli bana, furaha wangu ni wa tofauti. Furaha katika huduma hii kiukweli amekuwa msaada mkubwa. Kwanza anaichukulia vizuri kwa sababu aliponiruhusu nikarekodi ni moja ya kukubali kile ninachokifanya. Lakini pili, hata katika mchakato wa kurekodi, kufanya shooting, kuja kuzindua, yeye amekuwa ni msaada mkubwa anayenitia moyo, lakini pia katika mambo ya fedha, kwa sababu hii kazi bila hela kwa kweli haiendi. Kwa hiyo amekuwa ni msaada mkubwa, lakini pia kunitia moyo kwamba unaweza, kwamba inawezekana. Lakini kikubwa ni kwamba ananiamini. Naenda kufanya kazi ile nipeleka, narudi nyumbani. Sio unaotoka hapo unaunga na mbili, maana unasema safari moja inaanzisha nyingine. Unaona aga unaenda kwenye huduma, lakini kumbe una safari zingine mbili tatu baada ya huduma. Mimi huwa naogopa sana hiyo kitu. Kwa hiyo familia yangu iko vizuri, na kazi yangu wanaipenda. Kwa kuwa vyote ni vitu ambavyo vilianza zamani moyoni kabla ya kuja katika hali inayoonekana, kweli vyote navipenda na ninavifanya. Nikizungumza swala la kuimba, nimesema nilikuwa naimbaga usiku nyimbo nisizozijua. Lakini kija swala la kuhubiri, nilikuwa nahubiri sana usiku nikiwa nimesinzia. Mikutano mikubwa, watu wanafunguliwa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote Mungu amekuja kuvidhihirisha kwa wakati huu, na ninapenda sana. Nikija issue ya UMC, tangu nikiwa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji, nilikuwa napenda sana UMC ambao umetokana na taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji. Kwamba hii kazi nilikuwa naipenda tangu wakati ambapo babangu alikuwa hataki kusikia kitu kinaitwa uandishi wa habari. Kwa sababu alikuwa akisikia huko Sudan si waandishi wameuawa, si huko imekuwaje. Sasa ukimwambia swala la uandishi wa habari hakuelewi. Lakini changamoto nyingine akaja kwamba mimi nilikuwa muoga. Nimesema nilikuwa naogopa mpaka ndugu zangu, yaani dada yangu akirudi likizo naweza kukata siku tatu hatuonani, yaani tunachengana hivi. Kwa hiyo ikawawia vigumu kunilipia ada mimi kusomea utangazaji. Ambia sasa hivi na aibu zako naogopa ndugu zako, utaenda kufanya kazi ya nani? Kwa hiyo nataka tupoteze pesa. Namshukuru kaka yangu Bwana Joseph Mayagila kwa sababu na yeye ndo taaluma yake, alikuwa upande wangu akanitetea, na yeye mwenyewe ndo aliyekuja kunisomesha, japo na wengine walikuja kuchangia. Lakini sasa swali likaja, uliwezaje wezaje kuwa mtangazaji? Unawezaje kumhoji mtu na kati tunakufahamu? Ulikuwa hata unaweza kuongea dakika mbili na ndugu yako. Hata mimi jinsi ilivyotokea sijui. Nilikuwa napenda lakini uwezo sikuwa nao kwa sababu ya aibu. Kwa hiyo vipaji vyote alivyonipa Mungu navipenda, navifanya kwa ulinganifu ule ule, kwa sababu vilianza tangu zamani na leo vinafanya kazi. Tumesikia mengi, tumeona mengi, yanaumiza kwa kweli, yanaumiza. Lakini hii nafikiri inatokana na kujisahau. Mimi katika maombi yangu nimewahi kumwambia Mungu, kama kuwa maarufu ni lazima uharibu, bora nijulikane hapa Arusha tu, kama ni lazima. Lakini nafahamu kabisa kwamba Mungu hayuko hivyo, kwamba ametupa huduma zinapokuwa. Si lengo la Mungu sisi tudharau waume zetu ama tutelekeze familia zetu. Kusudi la Mungu, kama nasema kanisa linaanzia nyumbani, inakuwaje unachafua nyumbani alafu naenda kuhudumia watu?
Mimi siamini hiyo huduma kama huwa inaenda kwa Mungu moja kwa moja, kwa sababu hao ni watu wanatumikia matumbo yao wenyewe, kufurahisha watu wengine. Lakini ninachoweza kusema, yeyote ambaye Mungu amempa kipawa hiki cha kuimba, ni vizuri kujiheshimu, aheshimu mume wake kama ameolewa, na kama ni binti ajiheshimu, maana wakati wa Bwana upo. Hakuna sababu ya kufanya kazi ya Mungu na michanganyo. Fanya kazi ya Mungu kuwe ni mzinzi, fanya kazi ya Mungu ni mwongo. Tujitenge na hayo yote, kwa sababu hata maandiko yako wazi. Mungu anasema kila alitaje jina lake aache uovu. Sasa uovu na huduma, hapo Mungu hayupo. Mungu hayupo kabisa. Wanaolijua neno wataniunga mkono, lakini wanaofanya kwa maslahi yao wenyewe pia watalipinga. Naweza kusema kwamba uwezekano wa kufanya kazi ya Mungu na utakatifu upo kwa yule aliyeamua. Maana Yesu mwenyewe anasema anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Sasa kama hujajikana ndio utafanya kazi ya Mungu na mambo mengine. Na hawa ndio wanasababisha kwamba imefika hatua waimbaji hatuaminiki. Inaonekana wasanii wasanii. Ni washauri, ushawahi kukosea, Mungu ni wa rehema. Kama wakitubu na kurejea, dhambi zao zitafutwa, nyakati zao za kuburudishwa zitarejeshwa, na watafanya kazi ya Mungu bila kuwa na hatia. Kwamba huduma hii bila pesa ni vigumu, kwa sababu huwezi kuingia studio kama huna hela, huwezi kufanya shooting bila kuwa na pesa. Lakini pia kuna mahali unaweza kualikwa, hayo makanisa yako chini hayana uwezo. Kwa hiyo kama huna pesa za nauli ndio ile unabaki kulalamika. Sasa anayekata tamaa yuko katika mazingira hayo. Lakini kama ni huduma ambayo Mungu amekupa na hujaingia tu kwa sababu za kwako, huwezi kukata tamaa kwa sababu ya mambo unayoyaona. Sasa tuseme leo niache kuimba kwa sababu fulani kaacha ndoa yake, kwamba labda huenda na mimi nitakuja kumwacha. Hapana. Hiki ni kitu Mungu ameweka ndani, kwa hiyo ni lazima nijichunge na nihakikishe kwamba nafikisha kusudi la Mungu pale ambapo Mungu anataka mimi nifikie. Sasa wale wanaokata tamaa niwaambie tu wainuke, maana neema ya Mungu ipo. Kama Mungu amekuita, ana uwezo kukuvusha na yote yaliyoko mbele yako, yote ambayo shetani anayapanga. Maana tuko duniani, vita ni kubwa, lakini pia hii ni kazi ambayo shetani alifanya hapo kwanza kabla hajaasi. Kwa hiyo hawezi kuacha mambo yakawa mepesi mepesi, yani kusukwasukwa kupo. Kupitishwa katika uovu, shetani anatamani iwe hivyo, kwa sababu hii ilikuwa ni kazi yake. Anajua matokeo ya uimbaji unaotokana na utakatifu. Anajua kwamba yeye ufalme wake unafitinika, ufalme wake unaharibiwa. Kwa hiyo ni lazima awazonge sana hawa wanaofanya hii huduma. Sasa kama hujaamua, hujajikana, hujajidhatiti kumtumikia Mungu, ndio unakata tamaa, unasema sasa kila mahali napoenda natongozwa. Wewe si ni mwanamke, mwanamke mrembo, mwanamke anavutia. Kwa kila mahali utatongozwa. Sasa wewe uache kuimba kwa sababu unachotongozwa na wachungaji. Nenda fanya kazi ya Mungu iliyokupeleka, rudisha miguu nyumbani. Full stop. Swala la pesa, mwanzoni kabla sijalielewa, niliwahi kuuliza waimbaji ambao wametutangulia, wakongwe, wale wenye majina. Wakaniambia kwamba wamefikia hatua hii kutokana na wachungaji wanayoyafanya. Walikuwa wako radhi kwenda, lakini unakuta mtu labda ametoka Dar es Salaam, labda kaenda Kigoma, anatumika wiki nzima, ameacha familia na pengine ameomba ruhusa kazini, lakini anarudi hana hata kamfuko. Enzi hiyo ilikuwa ni Marlboro au sasa hivi hana hata mfuko mbadala, yani hata chungwa moja hakuna. Kajilipia nauli. Sasa ikafika mahali ikabidi wao wanazungumza kabisa kwamba sasa mchungaji, mimi natoka huku mbali, natumia gharama kubwa, nifanyie hata nauli. Haya, mtu anambia njoo nitakupa. Akifika naambiwa Mungu akubariki, narudi hivyo hivyo. Nilichosikia ni kwamba sasa hali hiyo ndio iliyosababisha watake wapewe chao mapema kabisa ndo waende kwenye huduma. Na hii haimaanishi kwamba unalipia ile huduma unajua kufanya. Hapana. Ni mchango tu katika huduma. Hata maandiko yanasema watahubirije wasipopelekwa. Kwa hiyo tunapozungumza hii ni ile kuwezesha labda nauli mtu aende arudi, hata anaporudi nyumbani kwenye familia yake basi angalau basi anatama chungwa kwenye mfuko. Lakini ninachoweza kusema kwa waimbaji, hiki kisiwe kipaumbele. Kwamba sasa mimi nahitajika nikaimbe labda Moshi hapo. Ambia bana nitumie 500,000.
Tafuna hapo sitakuja. Yaani hapa ni kwamba umeweka huduma nyuma, pesa ikawa mbele. Na hapa ndipo wengi wameharibu. Hata wale ambao wamekuja sasa nadhani kwamba huu ndio mfumo wa maisha, ndio mfumo wa utumishi, kwamba ni lazima nilipwe ndipo niende. Mimi anayesema apewe simhukumu kabisa. Lakini mimi sijawahi kusema, japo huwa naulizwa. Nakosa amani. Na wachungaji wameshaona ni kawaida kwamba sasa akikupigia simu, aisee gharama zako zikoje? Mimi nashindwaga hata kujibu hilo swali. Limekuwa gumu kwangu. Lakini pia siwezi kusema kwamba sitakaaga niseme. Maanake niko hapa Arusha, mimi nimeajiriwa na Safina, nimeolewa, nina watoto. Leo naniita Mbeya. Hiyo nitasema kwa kweli. Ili kuangalia familia. Kwa sababu siwache wanapiga mioyo afu kaenda kule huduma inakuwa mzigo kwako, napiga simu mama, watoto wanalia hapa hamna unga. Sasa sio nzuri, sio nzuri. Na mbaya zaidi unaweza kuta kwamba unaitwa kwenye huduma ni katikati ya mwezi hujapokea hata ule mshahara wako. Kwamba familia unaiachaje. Lakini kikubwa pesa isiwe kipaumbele. Kuna wanaokualika wanapenda huduma yako. Watu wa mahali hapo wanahitaji sana huduma yako, lakini hawana uwezo wa kukupa hiyo pesa. Na ndio maana tunasisitiza kwamba waimbaji wafanye kazi ili kuwasaidia watu wa namna hiyo. Ukiitwa kijijini ambapo hawana uwezo wa kukupa hiyo 500,000 ama zaidi ya hapo, je, watu wasipate injili? Lakini kama unafanya kazi, unachukua kwenye sehemu ya hazina yako, unalipa nauli, unaenda. Ikitokea Mungu akawagusa wakakubariki, ni vizuri. Kama hawana cha kukubariki, rudi na amani ya Bwana. Kwa hiyo issue ya pesa isiwe kipaumbele, lakini kulingana na mazingira. Sasa ni ajabu unakuta mtu ni bachelor kabisa, hajaoa, hana mchumba, hategemewi na familia. Bila milioni 1 siwezi kuja huko. Hiyo biashara bana. Watu wanafanyaga collab na waimbaji wakali, wale wenye majina. Mimi naweza kusema kwenye eneo la collab, yani sio ile rasmi. Ni ile kwamba nimeenda studio, labda producer ananisaidia kuimba sehemu sehemu, na watu hao katika albamu hii najivunia kuwa mama, kuna wimbo naitwa Nimekuja Mbele Zako na wimbo Alichokiunganisha Mungu. Hapo niimba na producer wangu Johnson Singano kutoka Hallmark Production Dar es Salaam. Lakini pia kuna wimbo nasema Pokea Ibada katika albamu hii nilirekodia King Records kwa Pastor Dani Kiungai. Kwa hiyo wimbo huo nikaimba na yeye. Lakini kuna wimbo Yesu ni Mwamba na wimbo mwingine ambao hauko kwenye video ambao ni Pungeni Maua. Nimerekodia Sam Sound Studio, nikarekodi na Samson Tarimo ambaye ndiye producer wa hapo na ndio mmiliki wa hiyo studio. Lakini ile kwamba kufanya collab na mwimbaji fulani ile rasmi kwamba naenda kwamba sasa nataka wewe tufanye collab, bado sijafanya. Na nina sababu za kutokufanya hivyo. Kwanza, mimi naamini kuna mahali nitafika, lakini kwa kiwango hiki cha awali nataka nijitutumue mwenyewe, yani niwe kamili. Yani unajua ile kukamilishwa, nikamilike katika eneo hilo, alafu ndo anze kutafuta watu wa kuimba nao. Sasa kwa sababu kuna kitu wasikipendi, kuna watu ambao wana sauti zao unique, kwamba ukimsikia tu hata kama yuko katikati ya kwao atajua ni yeye. Kwa mfano Upendo Nkone, nampenda sana, napenda uimbaji wake. Ukiimba na Upendo Nkone, obviously yani atakayesikia ule wimbo, sio wimbo Upendo Nkone katoa wimbo mkali, yani wewe ukumbuke, yani uonekani kwa sababu viwango vyako ni vya chini ukilinganisha na yeye. Au namchukua mtu kama Jenny Miso, ana sauti nzuri sana, yani huwa naipenda. Na katika watu ambao nataraji kuja kuimba nao hapo baadaye ni Jenny Miso. Ana sauti nzuri sana naipenda, lakini acha niive. Sio natoa mahindi jioni haijaiva, naanza kuwapa watu wale, wataumwa tumbo. Kwa hiyo huko wakati huo utafika, nitafanya na natamani. I say nyimbo zangu nazipenda zote na ndio maana nikaziweka kwenye CD. Zote nazipenda. Lakini tukija kwenye maneno fulani ya nyimbo tofauti tofauti, kuna wimbo unaitwa Nini Kimekukwaza. Huu wimbo kuna mahali unasema kanisani unaenda lakini huna amani. Unajua kuna watu wako makanisani lakini wako na makwazo. Labda aliugua, mchungaji tu hakumtembelea, kwa hiyo yuko tu kanisani, yani alishakwazikaga, mimi sitembelewagi, mimi sipendwi. Unajua kule kanisani hatuendi ili mchungaji atutembelee. Hatuendi kanisani ili kanisa litufanyie mambo fulani fulani. Tunaenda kanisani kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo wimbo unauliza nini kimekukwaza?
Usoni huna hata tabasamu. Yaani unaenda kanisani lakini una huzuni, unaenda kanisani huna amani. Nikamwambia muombe Mungu wa baraka akupe amani. Muombe Mungu akupe upendo. Kuna watu wameshapoteza ule ushirika kabisa. Yuko kanisani lakini hayupo. Ukifuatilia sababu, mchungaji hakunitembelea, wamama hawakuja kwangu, kuna kile, yani vitu vidogo vidogo unaharibu ibada yako na Mungu sababu ya watu. Waache hizo. Lakini kuna wimbo huu Ole Wao. Huu wimbo unawakemea watu walioko makanisani lakini ni wenye dhambi. Yuko kanisani ni mzinzi, ni muongo, vitu vingi ambavyo havipendezi. Na haya maandiko yanayosema kila alitajaye jina la Bwana aache uovu, ndio ubeti wa pili wa wimbo huu. Unasema msingi wa Mungu Baba ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua watu wake, na kila alitajaye jina lake aache uovu. Kuwa kanisani sio tiketi ya kwenda mbinguni, lakini kuwa kanisani ni mahali ambapo panatutengeneza ili uhusiano wetu na Mungu uzidi kukaa vizuri, tuzidi kuimarishwa, tumpendeze Mungu, na ndipo huduma zetu zitawagusa wengine na kuwabadilisha wengine. Lakini kama mimi naimba alafu yale ninayoimba ndo nayoyafanya huku nawaambia wengine wasifanye, kiukweli ni vile tu Mungu analiangalia neno lake. Tofauti na hapo hamna ambacho kingefanyika humu duniani. Kwa sababu unakuta wengi wanatumika lakini ni waovu, lakini kwa sababu Mungu analiangalia neno lake, anaamua anaingilia kati, anaponya watu, anaokoa watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu wimbo huwa nikiuimba na yani nakaribia kwenye koti la Mungu kabisa. Ni nini kimekukwaza? Usoni unatatabasamu. Ni nini kimekukwaza? Usoni huna tabasamu. Ni nini kimekukwaza? Nini kimekukwaza? E mpendwa mwenzangu, mbona una huzuni? Moyo una amani, mbona huna furaha? Mbona huna amani? Mbona wahuzunika? Mbona una simanzi? Nini kimekukwaza? Wewe mama yangu, nini kimekukwaza? Ewe kaka yangu. Lakini mwishoni namalizia kusema kama hauelewani na ndugu yako, mpatane mfike mbinguni. Katika ndoa yako hamuelewani, mpatane mfike mbinguni. Kikubwa ni kupatana. Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yeye ambaye yaja kwa sababu yake. Mtu huyo lazima afungiwe jiwe tupa baharini. Kwa hiyo acha makwazo, patana na ndugu yako, fanya kazi ya Mungu. Ndio maana hata Mungu mwenyewe hataki sadaka yako endapo na makwazo na mtu. Anasema kama unapeleka sadaka yako ukakumbuka una neno na ndugu yako, rudi kwanza na sadaka yako mpatane, alafu ndio uje kutoa sadaka.
Familia hii.
Ushauri wangu mkubwa kwa waimbaji, hasa wale walioolewa, nenda fanya kilichokupeleka, rudisha miguu nyumbani, full stop. Changanya kazi ya Mungu na mambo mengine na ratiba ambazo hazieleweki. Lakini ushauri kwa wale wanaowasikiliza waimbaji, wale wasikilizaji wetu, wasikilize sana jumbe zinazoimbwa wakiwa na nia ya kubadilishwa na zile jumbe, lakini pia wasiwe na tabia sana ya kuwanyoshea waimbaji vidole, kwa sababu kiukweli vimenyoshwa mpaka tumekoma. Wanasema samaki mmoja akioza wote wameoza, lakini si kweli. Bado wako waimbaji ambao Mungu amejisazia wanaofanya huduma katika roho na kweli. Wajenge tabia ya kutuombea na si kutusema vibaya. Lakini pale ambapo kosa linaonekana, ni vizuri kumwendea mwimbaji ukamwambia njia hii sio nzuri, fanya 1 2 3, kuliko kuhukumu. Manake kukaa pembeni na kusimanga hakumuokoi mtu. Kitu kinachoweza kumfanya mtu akabadilisha mwenendo wa maisha yake ni kuzungumza naye, kumwelimisha, lakini pia kumwombea. Kwa hiyo jamii endelee kutuombea, lakini pia watuunge mkono katika kazi hii. Tunatumia gharama kubwa kuandaa CD, kuandaa video hizi na watu wanazipenda. Kanisa ndilo pekee linaweza kutuangalia na kuyafanya maisha yetu yakawa mazuri. Kuna ile nasema waimbaji wanatangatanga, lakini wengi wanafanya hivyo kwa sababu Ya kwamba wamekosa mwangalizi, kwa sababu wale wa kuangalia ndio hao wanaowatoboa toboa na kuwasema vibaya. Kanisa lituunge mkono kwa kununua CD zetu, kwa kutushauri na kutuombea pia. Ujumbe wa mwisho, nawakaribisha waje kununua CD zangu. Najivunia kwamba mama napokea ibada, lakini pia napokea mialiko ya huduma. Kwa sasa siendi mbali na mkoa wa Arusha. Kama ni hapa mikoa ya jirani ambayo naweza kwenda na kurudi sawa, kwa sababu na binti mdogo sana. Lakini pia kazi za UMC napokea, wanialike waone kazi yangu ilivyo nzuri na wakombolea muda, siwakalishi mpaka usiku. Karibuni sana. Mawasiliano yangu nikianza na mitandao ya kijamii, Facebook napatikana kwa jina la Agness Mayagila, lakini pia nina ukurasa wangu MC Agness Mayagila. Instagram napatikana kwa MC Agness Mayagila, YouTube napatikana kwa MC Agness Mayagila. Kwa hiyo ukiingia utanikuta. Lakini pia YouTube kuna nyimbo zangu ziko baadhi, kuna video ya najivunia kuwa mama napokea ibada, na kuna audio ya nini kimekukwaza, lakini pia matukio mbalimbali nitakuwa nikiwasogezea hapo yale ambayo nafanya katika shughuli zangu za UMC na uimbaji pia, lakini pia kuhubiri neno la Mungu. Lakini ninatumia simu pia. Unaweza kunipata kwa WhatsApp au kawaida, message kawaida, simu kawaida kwa namba ya 0755 40 27 42 au 0714 29 93 97. Ukishindwa vyote hivyo, napatikana Radio Safina Kaloleni Arusha ama Ukumbini Mbauda.
Maana dunia hii sisi wapitaji, tunaelekea mbinguni kwa Baba. Siku nitakapoingia Yerusalemu, nitarukaruka kama ndama. Oe, ai, ai, ai. Siku nitakapoingia Yerusalemu, nitarukaruka kama ndama. Oe, ai, ai, ai. Nikimuona Mungu uso kwa uso, nitarukaruka kama ndama. Oe, ai, ai, ai. Nikimuona Mungu uso kwa uso, nitarukaruka kama ndama.